Stage kwa mamlaka na uwezo, tunataka tuwaombee. Pendo, wewe unachukua tu sauti, unatii tu sauti na unachukua hatua ya imani. Bwana Yesu, tunakataa kila mamlaka, tunakataa kila misingi, tunavunja kila misingi. Tunaharibu Bwana Yesu, wanaokuja kinyume. Hapa ni mahali pa kazi, wengine wanakuja na vifungo, wengine wanakuja na saratani, wengine wanakuja na Bwana Yesu iliyoinuliwa Baba, wanakufia barabarani, wanafanya kazi ya wafaidike. Huyo ni pepo aliyesimama, mtu masikini, mtu hakufaulu, ameingia mtaa huu, ameingia barabara huu. Baba Yesu, kila mamlaka yote ninaamrisha, kila anga zote ninafunga, kila ajali zote ninafunga. Wewe mtu wa Illuminati, wewe mtu wa anga ya giza, unayetembea mahali hapa, unayetembea usiku, unainuka na vita, unainuka na malumbano, unainuka na umasikini, nakamata hiyo maroho, nakamata hiyo maroho, nakamata hiyo maroho. Baba Yesu, wewe ni mwamba msingi imara. Damu yako ikatakase mahali hapa, waguse wote maana wamekuja kutafuta. Wewe unabaki kuwa Mungu katika nafasi yao. Yesu, watetee usiku na mchana wanapotembea barabara hii, damu ya Yesu. Wanapotembea barabara hii, damu ya Yesu. Wanatembea barabara hii, macho Mwokozi. Wanatembea barabara hii, Mwokozi. Asante Mwokozi, wafanikishe kwa sababu wewe ni jemedari. Kwa Yesu nimeomba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu amekuwa mwema kila wakati, na ndiposa tumekusanyika mahali hapa kwa sababu tuunganike kwa neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na wakaribisha wote wana stage hii, mandugu kwa wadada, karibuni kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu.
Asante.
Tuombe. Baba, katika Yesu Kristo kwa utatu ni Bwana. Nachukua fursa hii mtakatifu kukaribisha katika eneo hili. Umekuwa mwaminifu, umetulinda, umetuongoza. Tumetoka kanisani kwa sababu neno lako. Umetuahidia ya kwamba tukaitangaze popote, Mungu wangu. Nimefika mahali hapa nasema ni asante. Tazama mpanzi amesimama kwa neno lako. Naomba ya kwamba uandae mioyo ameweza kuipokea.
Asante.
Naomba ya kwamba andayo shamba kwa neno lako takatifu. Ulitakase, uliinue. Mtumishi wako mtumikie. Msaidie kwa neno lako. Asante Ebeneza. Na imani ya kwamba uko mahali hapa na utazidi kuwa mahali hapa, utamtumikia kwa Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi. Unapiga makofi kwa sababu niko mahali pazuri, mahali ambapo panachunga ekonomi ya Kenya, mahali ambapo wanasaidia mimi kufika kutoka Kitale, nimefika niko Bungoma, watu wa maana, watu wa nguvu. Amen. Amen. Kama sio hawa hatungesafiri. Amen. Amen. Hawa si ndio watu wa nguvu? Haijalishi unamuona huyo mtu namna gani. Mimi namuona kuwa mtu wa maana. Maana katika uchumi wa Kenya hawa ndio watu wanaamka mapema sana. Amen. Amen. So nimekuja tu kuwaletea jambo dogo, maana ni watu wa nguvu sana. Amen. Amen. Maana labda wanakaa wakiwa na wasiwasi, wanafikiria sisi tulisahauliwa, Jumapili tuko kazini, Jumamosi tuko kazini, Waislamu wakienda Ijumaa hatuko. Nyinyi ndio watu wa maana, muendelee kuwepo, Mungu awaweke sana ili mtusaidie. Amen. Amen. Na wakati niliingia jeshi, sikukaa muda mrefu, si zaidi ya mwaka, lakini nilijua siku moja nitakufa, na nilikuwa najua nitakufa na risasi. Amen. Amen. Na nilikuwa najua kwa sababu niliambiwa magazini ina risasi 31, hii moja ni yako. Amen. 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 So nilijua wakati adui atakuwa nimemaliza 30, nikaambiwa hiyo, unaelewa? Hiyo moja ni yangu.
Yes.
Nisiruhusu adui afanye nini? Anishike. Kwa sababu nitaenda kutoboa nini? Siri. Amen. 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 Lakini kwa bahati Mungu akasema wewe utakuwa reverend, si mwanajeshi. Amen.
Amen.
After some 998 mambo ikafanyika vile ilifanyika, nikarudi kwetu. Amen.
Amen.
Niliporudi kwetu nikaingia huko, tunaelewa tu, nikakunywa mchang'aa lisina, nilikuwa napenda kulisina sana kwa sababu ilikuwa pia imara kama si.
Simba.
Amen.
Amen.
Na mimi kwa sababu nilikuwa nimekuwa kwa mwanajeshi, nilikuwa nataka kuwa kama si.
Simba.
So nikiwa huko nikakula kula hiyo vitu tena. Ona hii naye sasa.
Karibu sana.
Madaktari wanaanza kuniambia inaozesha mapafu, inafanya nini? Nikasema haya. Sasa mimi nilitaka kifo ya haraka, sitaki hiyo polepole. Amen.
Amen.
So nikatoka huko tena. Mtu hakunilazimisha. Mtu hakunilazimisha, mwenyewe nilitoka tu polepole. So saa hii ukikata hii mwili, damu hii upime vizuri, lazima yuko tuchanganya kidogo na vitu vingine. Sawa sawa. But nikarudi nikaangalia kuna nani anaweza nisaidia. Maana jeshi haijanisaidia, starehe starehe haijanisaidia. Nikaangalia angalia, baba naye alikuwa Mwisraeli tu pastor, nikaona bila anaenda si mbaya. Ah? Nimeoa bibi niko nao karembo tu brown brown hii. Nikiangalia ikifika jioni nisipokamu na kitu analeta shida, nikawaza huyu kumbe ni bure. Ananidanganya sweetie honey bla bla, kumbe ni mkora. Hawezi nisaidia. Amen. Juu kama sukuma peke yake sijapata, analeta shida. Huyu ni mtu wa maana kweli? Ah. Nikaendelea kutafuta mtu wa maana. Nisaidie kusoma msomaji. Kuna mtu tu nimeleta hii stage leo. Unaweza kuwa unafikiria mambo yako hayawezekani, maana watu walikuacha.
Yes.
Unajua tu hata hao marafiki ukitembea nao unamnunulia leo lunch, kesho ukisema tena umnunulie, kesho ingine anakuambia umenizoea mbaya. Amen.
Amen.
Sasa ni nani atakusaidia? Haleluya! Haleluya! Wapendwa, uende kanisani usiende, kuna Mungu. Naweza enda kanisa vile naenda hivi, unikute mimi ndio nimekaa kwa geti ya jehanamu. Amen.
Amen.
Wapendwa, nikuambie ukweli, Mungu pekee ndio rafiki. We imagine umelala na bibi yako kwa kitanda, amuke umpeleke nje. Unajua wanapenda kusema nisindikize baba, unampeleka. Mara ya pili ukirudi, we umenyamaza, unafikiri atakukubali tena? We ni bwana yake, atakuita tena baba? Kitu atakusaidia ni kupigia nduru huko nje, aite watu yako, aite majirani wakao, waambie sasa rudi tu mlale, ikuwa asubuhi. Atakuambia mimi na mlambo taa, mimi na maiti taa, hatuna uhusiano na maiti.
Sawa. Na maiti.
Anaanza kunukuu vitabu vingi, wafu hawana lolote na watu wenye wako hai.
Hai.
Amen.
Amen.
Na ni dakika 10 tu mmekuwa mmelala, umekuwa sasa wakora, wakora, binadamu wakora.
Nasemaje?
Sikia huyu mwanaume, huyu mwanaume,
Basi Isaya 41 mstari wa 13 inasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nitakuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
yeah, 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 yeah. Hiyo inatosha, sisomi ingine. Bwana Mungu wako, si askofu wako, si pasta wako, si baba yako. Mama yako alikuzaa tu akakusukuma, akasema sasa wewe ng'ang'ana na dunia. Si bibi yako, si rafiki yako, si president wako, si waziri, si gavana. Hao watu wote ni problem kwa.